Welcome to today's program. As always, I'm your host, John Sumba, and before I proceed with my show, I'll have to appreciate my good family. I know you are supporting my guest a lot, and that can't go without being announced. So for those one who had made some requests, definitely I'm working on it. I'll be responding to you soonest. So today I'll have to give a chance a very beautiful lady. She has an amazing story, a story that I know it will inspire so many families, especially those one living in informal settlement. So I'll give her space to share her story. Be remorseful when it comes to comment, and let's help each other where necessary. So let's pick it. How are you?
I'm fine.
You well?
Yeah.
Ningependa ujitambulishe, utuambie wewe ni nani, umelelewa wapi, maisha yako ni yalikuwa maisha kivipi ndio ukajikuta umefika mahali ambapo ulikuwa.
Okay, mi naitwa Marion Celia Malaba. Nimelelewa mtaa wa Dandora na nimesomea pia hiyo Dandora. Nimeenda shule inaitwa Tom Mboya Primary na nikasomea Jehovah Jireh High School. So nimepitia a lot in life, but sometimes naona ikiwa hard kuexplain, but venye niliget nguvu ya kusema nikaanza kufeel hata mimi mwenyewe na heal.
You've offloaded something.
Yeah. So it started when I was 16. Mama akakosa school fees. Sasa vile mama alikosa school fees ikakuwa niko tu home hivyo. Sasa nilikuwa na mafriends hivyo wananiambia, "Hey, twende out, twende out."
Marion, nitakata kidogo. We are dealing with people with different classes na labda wangependa kuelewa. If we talk of informal settlement, unajua sio kila mtu anaelewa yani area hiyo inakaa kivipi. And then you'll have to tell us what happened to your mom for that effective lack of school fees. Ni nini kilifanyika hapo in between?
Okay, so mama alikuwa anatulea akiwa peke yake, single mom. So kapata hana job, ana struggle sometimes. Juu alikuwa anashukana, anajua kushuka nywele. So sometimes unapata hajapata hiyo kazi na ni yeye ndiye anatusimamia na si kwetu tuko nine.
Nine.
Yeah.
You are the first born.
No, I'm number five. So kapata ni hard kujuggle in between rent. Sometimes hadi tulikuwa tunafungiwa hao, tunakaa nje. Unapata maybe tumefungiwa hao ka leo mama atakaa na sisi hapo tu kwa hiyo mlango for like a week akisave save do ndio aweze kulipa rent. So ikakuwa tu ni hard life, unaona. Saa ingine mnakula, saa ingine mnakosa. Saa vile nilienda kuingia high school, nikasoma form 1. Nikienda kusoma form 2, do ikakosa kabisa. So mama akaniambia instead of
Jitengeneze iko light side.
Instead of nishinde kama na unaenda shule ukirudi, unaenda shule ukirudi na sina do, weka tu hapa home. Nikamwambia ni sawa. So nikakaa home for like one year hivyo. Nikiwa tu 16 exact. So ika happen peer pressure nini, watu ile tunashikana ka group hivyo tunaenda kutembea. So mabeste zangu wengine wakanionyesha, "Hey, mam, niaje, si tuende out?" Nikamwambia mimi mamangu hawezi nitikisha. Akaniambia, "We dodge, we hepa home come." Ilikuwa ni Friday hivi, tukaenda tukatoka tukakuja tao Dunda. Kuna place ilikuwa inaitwa Go Supermarkets, tunaenda ku dance reggae huko. So tukatoka hiyo day tukaenda out. Ilikuwa first time yangu ya kufanya kila kitu. Ilikuwa my first time to drink, first time to smoke, first time yani kuhepa home. Haikuwa ni kitu nishawahi fanya. So that night nikatoka kwetu tukaenda town, tuka have fun mpaka kitu midnight. Tukiwa tu kwa hiyo harakati ya ku have fun, nikakutana na boys. Akaniambia, "Nini aje, unaweza kuwa mtu wangu?" Nikamwambia haina shida. Sasa tukapati around 3 akaniambia tunaweza enda kwangu. Mimi sikuona ikiwa big issue, nikamwambia si tuende basi. So tukatoka tukiwa group, tukatoka tukafika OTC tukapanda gari. Kumbe pia alikuwa anaishi Dandora. So si tunaishi phase 3, mimi anaishi phase 4. Nikamwambia ni sawa, tukashuka gari tukaingia phase 4. Sasa tukienda tulishuka wengi. Mimi nikajua these other guys Watatoka wache kukuwa na sisi. Nikiangalia bado tukazidi kwenda nao. Ule best yangu alishaenda na mtu mwingine. Tukateremka phase 3, phase 4 huko chini ni ghetto kabisa. Ni nyumba zingine ni za mabati, za matope. Tukafika kwa huyo kijana pia tukaingia tukiwa tu saa, hao vijana walikuwa 6 na mimi nilikuwa 7. Tukaingia tuka have fun bado tukakunywa, tukavuta bangi hivyo hivyo.
Na hiyo bangi ulikuwa umeshaivuta before ama that was your first time?
It was my first time. So umesikia nikikwambia it was everything first. So me, at the back of my mind, sikujua that vitu zinaweza escalate beyond my control. After tumekaa kama like 30 minutes hivyo or so, huyo boy akaniambia, "We mbona umelalisha?" Nikamuuliza, "Kwani shida iko wapi?" Akaniambia, "Toa nguo." Nikamwambia, "Ai, aje? Si ungoje hata mabeste zako waende, at least tuko na hiyo privacy." Little did I know walianza kunipiga wakiwa wote. Unaona? Huyu ananipiga huku, huyu ananivuruta, huyu mwingine ananitoa nguo, huyu mwingine, yani it was an ambush. Unaona? Nikijaribu kuambia aki poleni, mi sikujua nimekosea. Huyu mwingine ananiambia, "Umekosea nini?" Akanigonga, mwingine akanitega, nikaanguka. So vile nilianguka niupiga meza hapa nyuma ya kichwa na blackout. Mi sijui nilienda out for how long, but the moment niliamka nikapata they're taking advantage of me, na ni one after another. Mwingine amenishika mkono, mwingine amenifunga mdomo, mwingine anavuruta miguu zangu side na side. Nikijaribu kustruggle nao wananigonga. Nikajaribu kuwaambia, "Please, acheni kunifanyia hii 'cause si fair." But the more nilikuwa nikiongea, the more wananipiga. Ika happen hivyo for like from hiyo 3 mpaka 7 asubuhi. Nikitry kuwaambia kitu wananigonga, nikitry kuwaambia wananigonga. Nikaona instead of nizidi kuresist, wacha nitulie. Juu bado wako hai, wanaweza tulia ama walale hata. So tukakaa tu wakifanya hivyo kitu 7ish, nikajaribu kumwambia si wache niende home tu. Au mabeste zake akamwambia hakuna, kae hapo. Haya, tukakaa tukakaa kitu 10:30 in the morning. Nikaambia huyo boy, "Unajua jana hata sikuomba ruhusa home, wacha tu niende, alafu tutaongea hata baadaye." Akaniambia, "Ndio uende uniseme?" Nikamwambia, "Siwezi sema kitu, wewe niruhusu tu niende, at least mamangu asikuwe na ile worry." Mabeste zake wanamwambia, "Hapana, huyo anakuchocha, huyo akienda ataenda atuseti." Sasa wawili wao hulala, unaona, nabaki na yeye na vijana wengine wanne. Napiga bado hapo hivyo tu, au wanapiga story. Mimi sasa unajua niko tensed kabisa. Natry kumuonesha, we acha tu niende, niachilie tu niende, anakataa. Saa hao wengine wawili wakatoka, tukabaki yeye, mimi na vijana wengine wawili. Tena tukakaa kukakaa kukakaa, ikifika kitu around 1 nikamwambia, "Mi nasikia njaa, si hata basi uniletee food." Au mabeste zake pia kusema, "Pia mi niko njaa." Sasa si wakatoka wakaniambia, "Acha niende nikakuletee food." Mi nikaona hii ni advantage juu mlango pia hajafunga, niamke nitoke. Since nguo zangu zote zilikuwa zimeraruriwa, nichukua nguo zake navaa, penye tu itanitosha initoshe. Nikienda kutoka, nafika kwa gate, nakutana naye akirudi. Niambia, "Kumbe ulikuwa unanituma ndio uhepe." Nikamwambia, "Hapana, lakini niruhusu niende kwa mamangu, at least niongee naye, mama asikuwe na worry." Kaniambia, "Ni mimi unajaribu kupima ama ni nini? Hakuna mahali unaenda." So nikijaribu kustruggle naye juu already niko nje, ananisukumanga nagonga gate hapa, inapasuka. Namwambia, "Sasa hata wewe ndio unajiletea issue juu unafanya una create attention, unaona? At least wacha tu niende."
Na hapo mahali kulikuwa na watu walikuwa wanaishi hapo kwa hiyo ploti.
Watu walikuwa wanaishi tu, unaona? But sikuwa najua ati ni kitu wameshazoea kufanya, unaona? Nilikuja kugundua baadaye, na watu wa hiyo area pia walikuwa wanaogopea, huwezi wasemea. So afterwards mi nikamuongelesha tu tukiwa hapo kwa gate, sikuitikia kurudi ndani juu nilikuwa nikijua nikirudi ndani anaweza nifanyia worse thing. Sikuitikia kabisa, nikamwambia, "We acha tu niende home, Ama basi tuende na wewe. Akaniambia sawa, tuende. Saa tukatoka tukaenda. Tukiwa tunatembea, amenishika mkono na hataki kuniachilia. Hata nikijaribu kumwambia si uniachilie tu nitembee peke yangu, hataki. Yaani ako tu ile violent kabisa. Tukafika kwetu. Kufika akaniambia we ingia, nasimama hapa nje. Sawa. No, nikiingia kwetu ilikuwa tu mlango ya kwanza kwa gate. Nikaingia, mamangu akaniuliza umetoka wapi? Na unakaaje? Mbona unakaa hivyo? Mimi sasa juu najua ule mtu ako pale nje, niko na ile uoga bado, unaona? Naambia mamangu, nimetoka kwa best yangu mwingine lakini tumepigana kidogo. Naambia mmepigania nini? Hebu tuende mniambie mmepigania nini? Mpaka akakuumiza hivyo vile unakaa. Na hizo nguo zenye umevaa ni za nani? Unaona, na try kumavoid nimwambie, ah, mam, hiyo story imeshaisha, as long as niko hapa kuna kitu inaweza fanyika. Sasa mamangu akasirika kabisa. Akasema hakuna, tunaenda kwa polisi saa hii. Juu unawezaje pigwa hivi? Kwanza zile nguo ulikuwa umevaa ziko wapi? Nimwambia mama, wewe acha hizo. Wewe achana, juu ni mdem best yangu tumepigana na yeye na alikuwa hai. Oh, pia wewe unakunywa pombe siku hizi? Nikamwambia mama hapana. Sasa lakini si unaona nanuka pombe, siwezi ji-explain further than that. So na try kumuonesha tu mama hakuna, iko kila kitu iko easy. But at the back of my mind naogopia ule msee asikie nikijaribu kuambia madhi. Lakini sasa pia mama alikuwa mkali sana. Kuna vitu pia ukiweza kumwambia ama venye sasa hivyo venye alikuwa anajua nanuka pombe, alikuwa sha overreact.
Ameweza overreact.
Ilikuwa so yani sasa alafu mimi ni mdogo sana na tense zaidi. Mama akaniambia hapana, toka twende. Hii lazima tufike kwa polisi. Sasa ule kijana venye alisikia hii lazima tufike kwa polisi, alihepa. Unaona? Mimi nikitoka nje na mama tumpati hapo. Nikakuwa fuchs like afadhali hivyo ameenda. Unaona? Mama na mbona una tense? Why you tensing? Eh? Nikamwambia mama hapana. Fanya hivi wewe, afadhali tu niende hosi kushinda nifanye nini? Twende tukute huyo msichana. Na hata sijui kama tutampata hapo penye nimemwacha. Juu penye nimemwacha pia si kwao. Mama akaniambia sawa. Twende hosi lakini bado hii tunaenda polisi tufanye nini? Tuandikishe. Tukaenda hosi, mimi nikatibiwa tu only physically. Sikuambia mtu kitu yoyote.
Hata daktari hukumwelezea kitu ilifanyika.
Sikumuelezea juu nilikuwa naogopa nimuelezee aite mama mwambie. Unaona? So nikanyamaza. Alafu tena sikuwa na ile knowledge ya ati naweza pata help nikisema, unaona? Mi nilikuwa na ile uoga ya nikisema kutaendaje. Unaona? So sikusemanga. Nikakaa hivyo tu, nikatibiwa physically and all that, nikarudi home. So after kitu kaa 5 months nikapatikana niko pregnant. Before that nilikuwa najiuliza mbona period zangu hazijakuja? Mbona period zangu hazijakuja? So niuliza mamangu, mam, kwa nini kuna vile mtu anaweza kosa periods? Akaniambia mtu anakosanga period kama kuna mimba. Wewe uko na mimba? Mimi nikamdanganya hapana. Si mimi, ni best yangu aliniuliza kama mtu akikosa period ni vibaya.
Miezi 5 mimba haijaanza kuonyesha.
Bado nilikuwa ka slim. Before then nilikuwa kadogo sana. Sasa haikuwa inaonyesha. So mama akaniambia, na I hope si wewe. So ikakuwa hapana, mwili imeanza saa after that 5 months sasa mwili imeanza saa kushow.
Changes zinakuwa visible.
Zinaanza kuwa visible. Mama akaniita kwa nyumba akaniuliza, wewe uko vizuri wewe? Juu sasa unapata saa ingine hadi nashindwa kuamka, zile vitu ananiambia nifanye nashindwa. Akanishika by force, akanipeleka hosi. Nikapatikana niko pregnant. Alinipigia hapo kwa hiyo hospitali. Ulipata mimba na nani? Baba ya huyu mtoto ni nani?
Nani?
I don't know how to explain. I don't know how to say it that ili happened hivi na hivi. Na mbona sikumwambia before? No. I was scared, mimi nikanyamaza. So mama alikuwa akiniangalia na jama ananipiga hivyo hivyo. Anakuwa yani hajafurahia. Unaona? Mimi nikarudi nikatulia tu, but in a way naweza sema mama alikuwa very helpful kwa sababu after alishajua alikuwa ananipeleka clinic, anani take care of. Hakuna kitu alikuwa anionyeshi, ananiambia hii inafanywa hivi, hii inafanywa hivi. So ile siku yenye nilikuwa naenda kuzaa, nilifanywa operation juu nilikosa kutembea. Ile nilikuwa tu nakaa kwa nyumba. Kuna kutoka, nilikuwa tena ashamed.
Ulikuwa na health complication.
Nilikuwa tena ile uko ashamed. Mabeste zako watasema nini, unaona? So Mi nilikuwa tu nashinda indoors. Mama alikuwa ananiambia amka uende, lakini namwambia hapana, acha tu nikae hapa. Nikakuwa na ile kujistigmatize, nikakaa niko tu hivyo, yani hata sitaki mtu, mpaka nilikuwa nimeturn pale. So penye nilienda daktari akaniambia ati siwezi zaa normal, nafanya operation. But through and through mama alikuwa ako tu beside me, aniachi. Na nikaendelea na life. So ikafika at a time nikaona, since nimepita hiyo stage na hizo feelings zimenitoka toka, naweza tafuta kitu ya kufanya at least niweze kutake care of mtoi wangu na pia nitoke kwa mathe. Nikaanza job ya kuuza manguo tao, jackets. So vile nilianza hiyo job ikakuwa ni ina flow vizuri, nilikuwa na hook, ilikuwa ina flow vizuri. So nikaifanya for quite a while, like tuseme one year hivi. Nikiwa naifanya hiyo kazi tena nikameet na mtu mwingine akaniambia ni aje, si ukuwe best yangu? Nikamwambia haina shida. First of all alikuja kama ni kaa ananunua nguo, unaona, kanunua, lakini akaniambia si wacha nikuachie namba yangu tutaongea.
Ulikuwa unauza za machali ama za madem?
Ni unisex.
Oh.
Yeah. So tukakuwa tukibonga for quite a while. Akaniambia ni aje, si ukuje unitembelee. Nikamwambia nitajaribu nikuje. So Saturday moja nikaenda. Tukiwa tuko na yeye akakuwa violent. Mi namhepa, namhepa. Siku moja tena akaniambia hapana mama, we ukiniona niko hivyo jua niko hai, usijali. We come tu. Kaenda. So akaniambia so leo kama unitengeneze hao. Kaenda nikafanya usafi. Sasa ile nafanya usafi nikispread bed, penye mtu anainuanga hivi mattress utandike, alikuwa ameficha gun na visu hapa chini ya mattress. Mi nikastuka. Nikajiuliza, what is this? Sa ile harakati ya kustuka, si nimekaa nashindwa nifanye nini, nitoke niende ama nifanye nini? Naye akakuwa anaingia.
That is another mess tena.
Naye akakuwa anaingia akaniuliza ni nini? Venye nilikuwa nimekaa, akaniambia najua kenye umeona. So maliza kile unafanya, uende ulete food ukuje upike tukule. Mi nikakuwa tense, nikashindwa sana nifanye nini, but nikajiambia nikipanic hata anaweza nipiga. Mi nikafanya kenye alikuwa anataka, nikaendea food, nikakuja nikapika. So in the night ndiye anaanza kuniexplainia. Niambia mimi nakuanga mwizi. Mimi hiyo ndo kazi yangu. Ndo niweze kukaa ile life yenye unaona nakaa, ndo nyumba yangu iweze kukaa hivi, ni juu naibanga. Hiyo ndo kazi, hiyo ndio kitu nimezoea kufanya. Pesa ya haraka na at least nalisha familia. Hiyo ndo yenye imefanya nimenunulia mamangu plot. Unaona? So mi akaniexplainia, nikamwambia ni sawa. Juu sitaki kumuonesha kuna vile nimeogopa na naitikia tu kila kitu ananiambia. So tukadoze in the morning, nikamwambia acha niende home. Akaniambia ah, wewe ni sawa, wewe tutabonga baada. Venye nilienda sikurudi, niliogopa. So na yeye akajua ni venye niliona hiyo kitu ndio inafanya nisirudi kwake. Sasa akakuwa anakuja penye nilikuwa naishi, anani threaten on a daily basis. Sometimes anachukua mtu wangu anaenda na yeye. Unaona? Nikijaribu kumwambia ah, usiende na mtu huyo, achana tu, ananiambia unajua mimi ni nani wewe? Unajua mimi ni nani? Sasa juu sitaki mtu wangu afanyikiwe kitu yoyote, nilikuwa na cool down. Namwambia tu wewe ni sawa, wewe enda na yeye. Although ataenda na yeye kumbuy tu vitu alafu amrudishe. Sometimes atakuja anihande mbele ya watu aniambie twende. Na saa hizo hakuna mtu nimeachia mtoi, maybe hata niko tu na mtoi hivyo mimi peke yangu na mtoi. Na nimemwacha hapo tunarudi. Na akatae hadi nirudi aende na mimi kabisa kabisa hadi kesho yake. Nikijaribu kubishana naye ananiambia unanijua vizuri wewe, mimi naweza kuua. Unaona? So since mimi nilikuwa najua ukiresist kitu mbaya inaweza fanyika zaidi, nilikuwa tu na cool down.
Kuna hiyo experience.
Ndivyo best yangu mwingine akakuja akaniambia instead of ukae mahali anakuona, si uhame. Na alikuwa tu anakaa tu area.
Yeye pia alikuwa anakaa tu huko kwenye uko unakaa.
Although sasa tena ni different phase, si ni kama phase 1 na phase 3 hivyo. So ikabidi nihame pia mimi. Nikahama, nikaenda place ingine, nikakaa. Ikakuwa nimebadilisha hadi line, hadi haizi ni reach out. Ikakuwa niko tu out of the black, unaona? So nikakaa Nikiwa at peace at least for a while, mtu wangu at least akagrow without chaos tena. Nikakaa for like kama tena 2 years. After those 2 years, ikakuwa yes na hawk mchana, but usiku best yangu alikuwa ameniambia juu amezaa nimshikie kwa club alikuwa anafanya. Nikamwambia mi bora uko unanipea do, siwezi kataa. So ilikuwa mchana mtu yangu ako daycare, nitamwendea saa 5 usiku, ama ni huyo niambie huyo mama wa daycare ampeleke kwa mama yangu. Hivyo ndio nilikuwa nafanya. So there was a night mi nimeenda kuuza kwa ile club. Ilikuwa on a Monday. Monday hakuna flow ya customers. Flow ya customers iko very low. Nikaambiwa, leo juu customers hawayuko wengi, utafunga mapema. Nikasema ni sawa. Though kuna customer mmoja amekaa hapo from 7 hatoki. It's already 11 hatoki. Ai, nikamwambia baba, mi nataka kufunga. Akaniambia haina shida, we funga. Mimi nikachukua kifuli, nikafanya mahesabu zangu kwanza, nikamaliza, nikaarrange kila kitu vile inafaa ikue. Nikamwambia sasa tunaweza toka. Venye nilifunga tu hiyo mlango hivi, tukianza kuendanisha, niambia unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi hapa nyuma. Ati hapo tu pia mimi naishi. Unaona? Although ni mtu nimemuonanga area, it's not a friend, but ni mtu nimemuonanga area ukigrow, unajua huyu ni nani, unaona? So akaniambia, oh, unaenda hivi? Ya sawa, tuendanishe. Tukiwa tu tunatembea akanigrab nywele, nilikuwa nimeshuka long piece. Akazishika hivi. Akaniambia hakuna mahali unaenda. Nikamwambia sasa unataka aje? Akaniambia nimekuambia penye unaenda ndo mimi naenda ama tunaenda na wewe. Na along that area ya hiyo club penye ilikuwa, kulikuwa sistangu mwingine mkubwa anakaa hapo hivyo karibu. Nikamwambia sawa basi, mi at the back of my mind najua wacha niende kwa sister yangu, at least mahali kuna watu ndio juu hajui, kumaanisha tukifika pale ataniachilia ama ataogopa aende, unaona.
Atakuachilia.
Tukafika, tukaenda kwa barabara, nimetembea haraka, naambia wewe kuwa mpole, si tunaenda, unaona. So na try tu kumfanya asikuwe violent. Tukatembea, tukafika. Venye tulifika kwa hao, kwa gate, nikafungua, nikamwambia si uniachilie nywele nifungue, hataki. Anaona ni kama ntatoroka. Nikainama tu hivyo akiwa amenishika, nikafungua gate, nikaingia. Nikamwambia ingia ndani. So mi nikaenda kaa nimegonga mlango. Na kwa sister yangu mi naendanga tu kaa nimeingia, but hiyo day nikaenda nikagonga mlango. Sister yangu akauliza ni nani? Venye alisikia ni sauti ya sister yangu, yo hunigonganisha na ile mlango. Unaona? Na anatoroka. Sasa naingia ndani naelezea sister yangu, we, so and so alikuwa amenishika, alikuwa anafanya nini? Anataka kunifanyia mambo mabaya. Unaona? But vile amesikia sauti yako, amehepa.
Amekimbia.
Unaona? Sister yangu akaniambia, na si uende uambie mdosi wako. Nikamwambia, ah, nitamwambia. Juu at least hakuna kitu ilifanyika, but nitamwambia.
Yeye pia alikuwa anafanyia hapo ama?
Nani huyo?
Huyo kijana mwenye.
Ah ah, alikuwa anakula miraa na anakunywa. So tukakaa like 4 days ahead. Tukakuja pale kwa club tena. Akaniambia, my dear, naweza kuongelesha? Nikamwambia ni sawa, utaniongelesha but si saa hii. Wacha kwanza niuzeuze. Akakuja tena mabaadaye. Akaniambia naweza kuongelesha? Nikamwambia hebu niambie. Akaniambia mimi nilikuwa nataka kukuambia pole for what I did. Nikamwambia na ulikuwa unaifanya hivyo with what intentions? Kwa sababu wewe umeniona nikigrow. Unaona? There is nothing you don't know. Tumeishi area moja for long. Akaniambia si hivyo. Ni vile tu nilikuwa nimekutamani, nataka ukuwe mtu wangu, nini nini. Nikamwambia usijali, kama ni hivyo mtu hujiongea kushinda kukuwa violent na kutaka kufanyia mtu kitu mbaya. Akaniambia sawa basi, wacha nikungojee hapa tutabonga. Akakaa na mabeste zake hapo wakakunywa, mimi nawaserve tu nawaserve. So ikifika masaa 6 usiku akaniambia si tunaweza exchange numbers? Nikamwambia haina shida. As long as tume clear the air, tuko tu sawa. Akachukua namba yangu. Mimi si nikaenda home tu vizuri. Aya, after a week hivi akaniambia, oh, ulisuggestaje ile story yangu, unataka kuwa mtu wangu? Nikamwambia nitafikiria. Akaniambia hapana, mimi nilishakwambia siwezi kufanyia hivyo, nimechange. Nikasema why not give it a try, unaona? Nikaanza kumdate. Kuanza kumdate nikakuwa nimemtrust sana. Juu tulikaa for quite a while, like 6 months, unaona? So one night akanipigia simu, akaniambia, leo si tuende tao tukaone game. Nikamwambia si unajua usiku siwezi enda kuona Niko job. Akaniambia, "We ongea na dosi, si ni best yetu. Ongea na dosi, mwambie kuna kitu naenda kufanya. Alafu twende game." Nikamwambia sawa. Kuongea na bosi yangu naye akaitikia tu. Tukaenda, akanikujia home, alikuwa na drive gari. Akanikujia home, tukakuja tao, tuka have fun. Alikuwa na mabesti zake wengine wanne. So ikifika saa ile tunafaa kurudi mtaa kitu 12, mi najua ananidrop kwangu. Venye kuna diversion, ukifika Dandora, kuna diversion ya kwenda Dandora na diversion ya kwenda Mowlem. Sasa tukifika kwa hiyo diversion, mimi naona tunaenda Mowlem, nikamuuliza, "Ai, kwani si ilikuwa drop home?" Akaniambia, "Wewe tulia. Si kudrop tu." Tukaenda kwake for the first time, sijaenda kwake, tumekuwa tu tukiongea through phone, unaona? Tukaenda kwake. Fika kwake, watu wakafika, huyu amechukua bangi yake anavuta, huyu mwingine anakunywa pombe. Mi nika relax, nikaona since they are all friends, alafu mmoja wao alikuwa ni best ya mdosi wangu wa ile club. Nikaona ai, it's okay. Nika relax. Sasa hapo ndo nilijitupa vile ni relax. Vile aliona siko tense, nimerelax, walifunga mlango. Akachukua kisu. Huyu mwingine naye akaanza kunipiga. Akiniambia, "Toa nguo." Namwambia, "Ai, aje sasa?" Mwenye sasa alikuwa chali yangu, sasa ananipiga saa vizuri. Ananiambia, "Ulikuwa unadhania mimi naweza date mtu kama wewe? Siwezi date chura kama wewe." Namwambia, "Yani for all that while ulikuwa una plan tu in your mind kunifanyia vitu kaa hizi?" Akanigonga, walikuwa wananigonga. Alafu since unajua mtu akiwa mtu wako for long, unakuanga ushamwambia vitu mingi. So nilikuwa nishamwambia hati nimeshaifanya operation ya kuzaa mtoi na nini na nini. Sasa alikuwa ananigonga kwa hiyo tumbo. Unaona? Ananikanyanga hiyo tumbo. Ananiambia nini? "Mimi siwezi date mtu kaa wewe, chura wewe." Eh?
From nowhere tu wakageuka.
Hivyo. Hakuna kitu nimemfanyia ama hakuna hata story ya TMS ama TSK basi eti niko na chali mwingine. Hakuna. So huyu mwenye alikuwa best ya mdosi, yeye husema this is wrong. Unaona? Mimi siwezi fanya hivi. Hata kama tulikaa chini tukadvise, mimi siwezi fanya, acha mimi niende. Akaamka akafunguliwa mlango juu alikuwa amelock na kifuli. Akafunguliwa mlango. Sasa venye alienda kutoka, pia mimi nikasema hapo ni chance juu mlango imefunguka, nitoke. Nilitegwa, nilipigwa. Nilipigwa kama 30 minutes. Unaona? Hata nipige nduru, alafu ni one bedroom apartments. Hata upige nduru hakuna mtu anakuja kukusaidia. Juu ukiingia kwa gate ya kwanza, kuna gate bado ingine ndio ufike kwa mlango huu msee, na alikuwa amelock zote. Unaona? Hakuna mtu anaweza kusaidia. Huyu boy akatoka, yeye akaenda. Mimi nikarudishwa kule ndani.
Na hata hakutaka kusaidia hata.
Hata ile ati msee anakuwa remorse, ati msimfanyie.
Msimuumize.
Hakuna, alienda tu. Saa wenye walibaki walikuwa wananipiga, mwingine ananishikia kisu, ananiambia kama hukai vizuri tunakuua tu hapa. Hakuna mahali utatupeleka. Nikarudi nikajiuliza, sasa mbona hizi vitu zinazidi
Inakuwa na happen repeatedly.
Mi nikatulia though sasa yeye alikuwa wananipiga tu, wananipiga tu. Yaani ilikuwa ni kama ni joy kwao. Juu akinipiga, huyu mwingine ananipandia. Akinipiga, huyu mwingine ananipandia hivyo. Ilikuwa inaenda hivyo sako. Hiyo ilikuwa 12 mpaka around 7 asubuhi. Kafika hiyo 7 nikamuuliza, naweza enda home nikaangalie mtoi? Akaniambia unaweza enda. Nikamwambia sawa, acha mimi niende. Akanifungulia mlango. Kunifungulia mlango akanipea punch. Akaniambia, "Chukua hii do. Enda ubuy mtoi maziwa." Nikajiangalia, nikafeel vibaya lakini nikasema acha tu nichukue hii do juu inaenda kunisaidia. At least niende hosi. When it happened siku ya kwanza, sikuwa najua. Nikatoka. Nikaenda straight hosi. Kufika hosi, nikaelezea daktari vile imefanyika. Wakanipima, akaniambia ni poa umekuja juu among those people wenye walikuwa wamekufanyia hivyo, kuna mwenye alikuwa na ugonjwa, alikuwa na syphilis. I don't think syphilis ama gonorrhea. Akaniambia but umekuja, chukua hizi dawa. Wewe meza na don't feel anything. Nikauliza sasa na HIV? Akaniambia uko poa. This is the only thing that yenye tumepata kwako, but meza dawa na pia hizi zile za 28 umeze. Nikachukua dawa nikaenda home. Bado sikuambia mtu. Tena bado ile kupanic. Nilienda tu hosi kupimwa ugonjwa peke yake. Sikumeza P2.
Bado nikapata mtoi tena. So ika happen niko na ile stigma times two, nikifikiria inaniumiza. Kuna time hadi nilishikwa na depression, nilikuwa nataka kujiua. So kukakuwa na friend yangu,
Hujaishare na mama hizo sasa hizo the two events bado?
the two events sijaishare na mama. So kukakuwa na best yangu akaniuliza, "Marilyn, na mbona uko hivi? Why are you like this?" Nikamuuliza aje, akaniambia, "Mimi najua kile nakusumbua, hebu kaa hapa chini uniambie. Kuna kitu unafikiria sana sana sana." So nikamuelezea juu mtu akiwa depressed unataka maningi tu kuongelea kitu kwa huku ndani iishe. So vile nilimuelezea akaniambia, "Hapana mama, usijali, leave alone vile ulipitia. Excuse, hawa watoi wako ndo the best gift in life. Si uko na ball ya pili, usifikirie kutoa." Nikamwambia hata sijafikiria kutoa, but najiuliza mbona nisikuwe na life yenye iko very smooth kama watu wengine? Hizi events zinashinda zikinihappenia. Kama sitapatana na mtu ananipenda, napatana na mtu mwenye ananipiga na anajifanya ananipenda, lakini akona So akaniambia usijali, akanipeleka, akaniambia niko na auntie yangu anafanyanga guiding and counseling huku Mama Lucy, nitakupeleka huko uongeange naye at least hiyo kitu iishe.
Ako na maovu ndani yake.
So nikakuwa nikienda kwa huyo auntie yake mpaka ile siku nilizaa, unaona, nikakuwa nikienda at least naongea naye, hiyo kitu ikaenda ikiisha ikiisha ikiisha. So mi nikazaa watoi wangu na ikakuwa ni kama a bundle of joy, juu ever since nianze huu mdogo sijakuwa nikimove around, nimekuwa nikistick to wacha nifanye kazi yangu, nilishe watu wangu, juu kenye nimepitia imetosha, imenieka nikakuwa yani ni kama sijui naweza explain aje.
I know, I know.
Imekuwa a very painful experience to a point siwezi taka mtu apitie hiyo.
It is a, I know.
Madem hapa nje wamezoea pare, mtu anatoka tu anaenda, hujui umeenda na nani. Mimi nashukuru Mungu that every time God alikuwa ananipatia wisdom, natulia, naacha kufight nao watu, naacha wafanye mambo yao wamalize. Kuna beste yangu aliuliwa na akapatikana kwa Rowe, Nairobi River, unaona, na the same same people, unaona,
The same crew that
yeah, like the ones who raped me on the first day. Kuna beste yangu aliuliwa na akatupwa huko, unaona. But mimi huambia God, uko na reason that I'm still here.
Give you a second chance.
Na though inauma, but naweza taka mademu wajipende zaidi kushinda vile unaweza penda mtu ama kushinda vile unaweza penda maisha ya raha, kwa sababu mi naweza sema in a way I chose hiyo path ya raha. Kwa kila time najikuta in a wrong path, kila time najikuta in a wrong situation, na niko na scars za kushow that hiyo path si poa. Mi naweza sema pia afterwards hizi vitu zote venye zilifanyika, nilirun to God, nikaambia Mungu, wewe ndo unajua, na since wewe ndo unajua, naweza taka tu ukae ndani mwangu na mi nikae ndani yako, kwa sababu nikiangalia hii path ya dunia, it's very depressing na inafanya kila time nakumbuka. Juu kama sasa hii ya pili nilikuwa into drugs, nilikuwa yani hakuna kitu yenye siwezi tumia, juu sasa ilikuwa inani push to that, inafanya that's the only thing I can think about.
Depression ilikuwa imekuhit that hard.
Nilishikwa hadi na ugonjwa ingine inakata, inatoa, inaturn kucha black na inanyoa nywele, hata bado sijapona, inakata nywele hivi kabisa na huku nyuma. Saa nikabidi ninyoe yote juu ilikuwa nikiamka asubuhi napata dread. Nilikuwa na dread long hadi huku, napata dread kwa kitanda juu ya smoking. Nilikuwa na smoke 3 packs a day of cigarettes ndio at least niweze lakini hakuna kitu ilikuwa inafanya. Nilikuwa na smoke weed more than even the 500, but hakuna kitu ilikuwa inanisaidia nayo, ili lead only to depression. Ikakuwa hadi siwezi kaa na wale watoi wangu, nikikaa hivi nikiwaangalia naboeka, Nalia na kuwa na ile uchungu, unaona? But vile niliacha kuzitumia, juu niliambiwa nikiendelea kuzitumia naweza shikwa na cancer, sijui nini. So vile niliacha kuzitumia, ikakuwa withdrawal pia inanisumbua, unaona? Mama akanisaidia through it. Akiniuliza ni nini, naambia tu mimi niko sawa, unaona? Ika happen hiyo kitu imeniisha, nikaanza kwenda church. At least nikakuwa na ile motivation ya there's a second chance in everything.
Yeah, true.
Kwa sababu kama God hakuitikia nikufe the first time na the second time, siwezi kufa na hii depression pia. So that is my story. That is
Marion, watu wengi labda wanaweza penda kujua kwa sasa hivi unajihusisha na nini na labda kuna vile ungependa usaidiwe.
Okay, nilikuwa najua kutengeneza dredi. So nilikuwa naona kama naweza pata msaidizi anisaidie kufungua salon, inaweza kuwa poa. But haija happen hivyo in a long time. Na nikafundishwa na best yangu kuuza maziwa. Yeye anauza na hii nini ya ATM milk. Akaniambia ukipata do siku moja wekelea hii. It's the best thing to do. So kama naweza pata mtu anifanyie any of those, naweza shukuru sana. 'Cause at least inaweza nisaidia kujimudu kilife. Though sahi hakuna kitu nafanya, niko tu kwa hao na watoi.
Oh, uko na watoi sahii pamoja na watoi.
Nakaa nao.
Na labda watu wanaweza jiuliza, how do you pay your rent?
Okay, nakaa na beste yangu. Nakaa na beste yangu. Yaani life imekuwa too hard. Kuna time venye nakaa na yeye, hubby wake akikuja, lazima nitoke kwanza. Nikae hapo nje, hubby wake akienda kulala, ndio si tuingie. Unaona? Inakuwa hard.
I know. I feel you.
But mi nashukuru Mungu juu kwa kila kitu sija show mtu that niko chini.
True.
Nimejikeep standing kwa sababu hata usononeke na ulie ama ukae vibaya, your looks and your everything, haita make difference that you don't have.
Yeah, it won't erase it.
Unaona?
Actually, it won't erase whatever happened.
That you don't have anything. So mi nimekuwa tu nikijikeep strong. Naambia tu Mungu, one day God will change my life.
And indeed, you are a strong lady. Listening to your story, definitely, for any person probably mwenye amepitia hiyo the two series, right now lazima ukuwa una sob, ume break down, but the way you are expressing it, you are such a strong woman, you're very strong. And that is one thing that I feel it will inspire so many women.
Then,
And second thing that I'll tell you, Marion, like, never give up in life. Everything happens with a reason.
Amen.
So what I'll urge my viewers and my good people, I know I have done a lot of series, I have done a lot of very sad stories, but for Marion, this calls for support. And if we support each other, definitely, other than making Marion heal faster, it also elevates him and elevates her to a certain level. And I wouldn't wish to be airing a story na niache mtu kama ako hivyo. So if there is a way you can find out on how you can support Marion, she's a beautiful lady with a big heart. Definitely passing through such a painful episode and then standing out strong and sharing, it's not that easy. So for anyone who will wish or feel like he or she can support Marion, she will mention her number. Kindly be remorseful and do whatever you can. So Marion, mtu akitaka kutafuta anaweza kupata vipi?
Okay, my number is 0799 261 829.
Rudia.
0799 261 829. Yeah.
Thank you. Nashukuru sana. So thanks so much, Marion, for coming here and sharing your story.
Thank you.
And we will work through your journey. We'll support you where we can. And yeah, I'm sure after the short period, you'll still come back and share with us how far you've gone.
True.
So nimeshukuru sana kwa kufika mahali hapa.
Asante. Thank you.
And to all my viewers, this is just a humble request. You've listened to Marion's story. It's such a painful one, and she'll definitely need our support. So whoever who will feel like he or she can support her, kindly tap the number, drop something, or if you can secure a chance somewhere, Definitely it will be of a big help to her. So till next time, I'm your host Jal Musumba, and don't forget to go to all my social handles as Jal Musumba, drop your request, and I'll be there to respond. So till next time, bye-bye.